Alphonce Muyinga ndo jina langu. Nimesimama hapa kwa niaba ya Watanzania wengi. Kwanza kabisa tunashukuru serikali yetu kwa namna wawekezaji wanavyokuja nchini na kuwekeza. Hii inatengeneza ajira kwa Watanzania. Lakini tunataka kuziomba mamlaka husika, wasaidizi wa Mheshimiwa Rais. Dhamira ya rais wetu ni njema ya kumkwamua Mtanzania, ndio maana anazunguka huku na kule kutafuta wawekezaji, kuvutia wawekezaji. Kweli wanakuja wanawekeza, lakini je, utaratibu, sheria zinafuatwa? Katika zile taratibu za wazawa kupata ajira ndio wanapata, ni utaratibu gani unatumika? Je, stahiki zao wanazipata? Kima cha mshahara kinafikia? Haya manyanyaso ambayo tunayasikia kwa Watanzania wengine, wasaidizi wa Mheshimiwa Rais, mnayasikia? Mnayafuatilia? Tunatatua matatizo ya Watanzania? Malalamiko ni mengi, ni mengi, ni mengi. Kuna Watanzania wanaanza kazi kama vibarua, wanakaa miaka na miaka ni vibarua, hawaajiriki, hawajui stahiki zao ni zipi. Kuna wakati wanafukuzwa kazi bila kufuata utaratibu na wamepoteza muda mwingi hapo. Je, wanapata ajira? Mishahara ya kima cha serikali inakidhi? Viongozi wetu, wasaidizi wa Mheshimiwa Rais, tunawaomba sana mkayatafsiri maono ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa matendo na matokeo. Tusipowasaidia hawa Watanzania hawa, tusipowasemea hawa Watanzania hawa, wakawa kifua mbele kwa ajili ya serikali yao, ndipo wale wahaini wachochezi wanatumia emotion propaganda. Kwa hiyo nasema kwa niaba ya vijana wengi sana wa Kitanzania ambao wameajiriwa kwenye makampuni ya wawekezaji, tunashukuru wawekezaji kwa kuwekeza, lakini sheria na taratibu, uonevu vikome, utaratibu ufuatwe, watu wapate stahiki zao. Ndio, kwenye ajira mambo ya muhimu yazingatiwe, ndio. Na hayo ndio maono ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Mishahara, watu waheshimiane makazini, wapate heshima, wafurahie kuwa kwenye taifa lao. Mambo ni mengi. Viongozi wetu sisi vijana ndio tuna uwezo wa kuwapeni taarifa. Kuna Watanzania kwenye maviwanda huko wanateseka, wanaonewa na hawa watu. Sio kwamba wawekezaji ni waoneji, hapana, lakini kuna watu hawafuati utaratibu. Namna upatikanaji ajira, rushwa za ngono. Kuna watu wanadhulumiwa, wamefanya kazi kama vibarua miaka yote. Wanapofikia hatua ya kudai malipo yao wanatafutiwa sababu za uongo uongo tu, wanafukuzwa, wanapoteza stahiki zao. Hawa Watanzania wanyonge hawa, tunaomba viongozi wetu wasaidizi wa Mheshimiwa Rais, mkague, mchunguze, muhojiane na hao wafanyakazi wa Tanzania wenzetu. Haya ni maombi ya Watanzania wengi na mimi nimeyafikisha. Na leo nawaambia Watanzania, kazi ya kusema mimi ninaiweza. Nyie kazi yenu ni kuniombea kwa Mungu. Nyie kazi yenu ni kucomment, ni kulike, ni kuliposti na kunifollow kwa wingi. Ila kusema niachieni mie. Mwamuyinga, nitasema kwa niaba yenu. Asanteni sana.